Range Rover ni gari ambayo imeonekana hivi sasa kushobokewa sana, yaani mastaa wameonekana kuipenda gari hiyo. Lakini msanii HARMONIZE, kama unakumbuka hapo nyuma, siku si nyingi tulikupa story ya kwamba yeye amesema kama hauna Range Rover basi usizungumze naye, yani kama hauna aina hiyo ya gari ambayo unaitazama hapo kwenye video basi usizungumze naye. Tukaona alivyosema hivyo, story ikawa ni kubwa, ikafika hadi Kenya pia. Wasanii wengine Kenya wakaona kama vile HARMONIZE mbona imekuwa hivyo, wengine mbona ameanza kumiliki Range Rover kitambo, kwa nini anajiona yeye kama kaanza kumiliki sasa hivi? Kwa hiyo kwa kile ambacho msanii HARMONIZE alizungumza ni kama vile ambao hawamiliki Range Rover basi wasizungumze naye, na maana aliziheshimu sana gari hizo. Sasa kuna kile ambacho tumekuja kuona hapa Tanzania, watu mbalimbali wamekuwa wakinunua sana gari hizo hivi sasa. Pia tuliona Juma Lokole, tukaona Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, lakini pia tukaja kuona Zuchu kanunua naye gari usiku wa kuamkia leo. Lakini ukiachana hivyo pia Billnass na yeye alipewa zawadi na Nandy, lakini Nandy pia ni mwanadada ambaye anamiliki gari aina ya Range Rover. So ukifuatilia hiyo listi ni listi kubwa sana ya watu wengi kupenda kumiliki gari hizo. Sasa kuna kile ambacho Diamond Platnumz amekuja kukizungumza, na hii huenda ikawa ni dongo moja kwa moja kwa msanii HARMONIZE kwa kile ambacho alikizungumza. Yeye ndio msanii pekee ambaye anamiliki gari hiyo aina ya Range Rover, lakini pia kama wewe umiliki gari hiyo basi sio level zake, yani usizungumze naye, akimaanisha level zake ni level nyingine, na yeye ndo amewafanya wasanii wengine kutumia gari hizo au kuzipenda gari hizo. Sasa kuna hichi ambacho amekiandika Diamond kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kaandika hivi akiambatanisha na video hiyo ambayo unaitazama. Ni video ikimuonyesha Zuchu akiwa anaingia kwenye gari yake mpya aina ya Range Rover na kuandika hivi hivi, kaandika Diamond Platnumz, unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zu. Akasindikiza na emoji ya kopa hapo, afu akasema naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba Range ni gari maalum kwa ajili ya Queens wote wapambanaji mjini wakiongozwa na Zuchu. Sasa Diamond bwana akasema gari aina ya Range Rover ni gari ya Queens, yani ya wanawake, wanawake wale ambao wanapambana mjini. Tunafahamu HARMONIZE ana zaidi ya gari mbili hizo, lakini alimnunulia pia Kajala, na alikuwa anajitapa ya kwamba yeye ndo anatumia gari hizo, kwa hiyo yeye ndo msanii pekee, na kama unatumia gari na kama hautumii gari hizo basi usizungumze naye. Sasa Diamond kamjibu hivyo kwamba wanaotumia gari hizo ni ma Queens, yani ni wanawake wapambanaji. Je, HARMONIZE ni mwanamke? Mimi nawe sijui bwana. Diamond kaamua kusema hicho, huenda kamaanisha kwenda kwa Zuchu na si kwenda kwa msanii HARMONIZE. Lakini pia wewe una nafasi yako ya kucomment, manake alichokizungumza HARMONIZE kilipaa kweli kweli, yani kilitembea na ni lazima kilimfikia Diamond Platnumz kwa sababu mitandao yote ni mikubwa na inafika sehemu mbalimbali. Lakini pia ukija kwa kile ambacho amekicomment au amekizungumza Juma Lokole, kachukua video hiyo ambayo ameipost Diamond Platnumz na maneno hayo na kuandika hivi kaweka kwanza emoji za kucheka sana, afu akasema kwa hiyo wenye range wote ma queens, afu akaweka emoji za kucheka, afu akaita boss Diamond Platnumz na badili gari bosi wangu. Sasa ukiangalia hichi kwa hiyo Juma Lokole kama anataka abadili gari baada ya gari hizo kujulikana ni kama za wanawake kwa kile ambacho amekizungumza bosi wake. Lakini gari hizo ni gari kali sana, haijalishi anatumia mwanamke au mwanaume, ukiwa nayo ni gari ambayo una enjoy kinoma noma. Ni kwanza ni gari za gharama kweli kweli, kama hiyo Zuchu kanunua milioni 280. Pia unaweza kuachia maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Je, kile alichokizungumza Diamond unakiafiki au unaenda na msanii HARMONIZE? Niachie maoni yako hapo. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.